Mtu ana haki ya kuabudu. Kama ana haki ya kuabudu, wapeni watu nafasi ya kumcha Mungu. Mimi nadhani kwamba hao maaskari ambao wanawapiga watu wa Mungu kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima kwa Askofu Gwajima, wanawapiga mpaka wanaumiza kwa sababu tu ya kuabudu, na hawajaenda kituo cha polisi kwamba ndo walipoleta fujo. Wanajiombea, wanamwomba Mungu wao. Hao maaskari ambao wanatumwa, sijajua wanatumwa na nani, wangetumwa kwa staili hiyo kusakama hawa watekaji, kuwasakama hawa watu ambao mpaka leo hii kina Mdude hawapo, hatuwaoni, na watu wengi wametekwa na watu wasiojulikana. Hao maaskari wangefanya juhudi kubwa kama hiyo hapo, mi nadhani nchi yetu ingekuwa na raha na amani, na tungeona hawa maaskari kazi yao ndio hiyo, na uongozi wetu uko vizuri. Mpaka tunalalamika ni kwamba kuna maumivu yanaendelea. Ni vema kutusikiliza, ni vema kujua kwamba kwa nini mpaka watu wanalalamika. Msituzuie kuzungumza vitu vinavyoonekana, msitufungulie kesi tukizungumza habari ya utekaji, kwa sababu utekaji ni kweli, watu wanapotea. Hao maaskari ambao wanawapigapiga watu wanaoabudu wangepambana, hiyo nguvu wangeitumia kuwinda na kusakama watu ambao wanateka watu. Mi nadhani tungekuwa salama na tungeona wanafanya kazi nzuri sana, lakini sio kwa maonezi yanayoendelea saa hizi. Inaumiza jamani, inaumiza tena sana. Huo ni uongozi ambao pia tunautegemea, lakini unakuta pamoja na kwamba tunautegemea, ndo mnapiga wananchi, ndo wanaumia. Kwa sababu kwa nini ameita Mungu na kwa nini yuko eneo amekusanyika mahali ambapo mkusanyiko usiokuwa na halali? Kumcha Mungu na kwenyewe mpaka ni mkusanyiko usio na halali, afu ulio wazi mchana kweupe. Hapana, hii si haki. Hapana, hii si haki.